Asante Bwana kwa neema yako uliyotupa, nami ninakuja mbele yako kwa neema na baraka zako nyingi. Karibu upate kuwa pamoja na sisi. Sante kwa ajili ya matoleo, sante kwa ajili ya kile ulichotujalia kukifanya. Ninakutukuza na kukubariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tukae.
Amina.
Naomba nikaribishe familia ya Baba Askofu tafadhali. Mama, ukija hapa na wajukuu na dereva, karibuni mjitambulishe tafadhali. Wajukuu naweza nikafikiri wameenda kwenye Sunday school, lakini binti yupo. Na mara panda kasiza makoro.
Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana nikawa mgeni kwa wageni. Jina langu ninaitwa Festo Uteye, niko Yeriko. Karibuni sana Yeriko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pasaka hii. Kwetu imekuwa Pasaka ya kipekee na ya aina yake, na hatutaweza kuisahau katika maisha yetu, maana Mungu ametukutanisha na wapendwa kutoka maeneo tofauti tofauti na makabila tofauti. Hapo ndipo unapoona Mungu alivyo mwema na mwaminifu, na nikakumbuka ule wimbo unaosema mataifa yote tutakusanyika mbele za Bwana.
Amina. Amina.
Ninamshukuru Mungu sana. Nimeambiwa kutambulisha familia yetu. Katika familia yetu Mungu alitujalia watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Na hawa watoto watatu hatuko nao katika familia yetu, isipokuwa mmoja, yule mtoto wa kiume ambaye ndio mkubwa, tunao watoto wake wawili ambao tunaishi nao hapo nyumbani. Na tunaye dada ambaye anaitwa Kefu, na ndiye anayewaangalia hawa wajukuu tulionao hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto wetu hawa watatu wanao watoto wawili wawili. Jumlisha sasa watoto wajukuu tunao wangapi? Kwa hiyo tunao wajukuu 6 na wawili ndio tuko nao. Anaitwa mjukuu wa kwanza anaitwa Ruben, yuko Sunday school. Mjukuu wa pili anaitwa Agnes. Tunamshukuru na kumtukuza Mungu tunapoendelea kuishi nao, tunafurahi na kumtukuza Mungu kwa ajili yao. Kwa machache haya niombe nikabidhi baba aweze kuendelea. Mungu awabariki tunapoendelea na ibada.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Basi kwa kuunganisha shukurani salamu hizo, utambulisho huo, ninapenda nitumie nafasi hii ya kuleta shukurani nyingi kwa kanisa hili kwa mambo kadhaa ambayo kweli yamebariki sana mioyo yetu. La kwanza ni hilo ambalo mama amelisema, kutukaribisha mahali hapa. Yamkini isingelikuwa kutukaribisha, tungelikuwa tumepaswa kusafiri kwenda sehemu zingine ambazo tuliulizwa kwamba Baba Askofu, kama hujaalikwa basi sisi tunakuhitaji huku, lakini tukasema kwamba hapana, tayari tumekwisha kualikwa Na kwa maana hiyo tunafurahi kuwa nyumbani kwa sikukuu ya Pasaka hii. Asanteni sana kwa kutukumbuka na asanteni sana kwa kutushirikisha kuwa pamoja na nyinyi katika ibada hii ya Pasaka. Lakini pia niwashukuru kanisa hili kwa kazi kubwa ya umisheni mnayofanya hapa. Kama mama alivyosema kwamba tumekutana na makabila mengine hata majina yake tulikuwa tunayasikia mara chache sana kwa sisi, lakini sasa si kusikia tu kabila, lakini kuwaona na watu. Tulipokuwa watumishi wa Mungu kule Kibaha, tulikuwa tunafanya na sisi uinjilisti katika maeneo ya Wamasai. Kwa hiyo tulikuwa na makanisa mawili ambayo yalifunguliwa na sisi tukaenda kuyalea ya Wamasai kabisa. Lakini kitu ambacho nimekiona tofauti na wenzetu wanavyofanya kazi hapa ni kwamba makanisa hayo yalikuwa ni ya wanawake, ya wamama tu na watoto wa kiume. Yaani watoto wa kiume wa Kimasai akisha kukua kuwa tu na kufikia sijui umri, sijui wanaita morani, sijui nini nini, hawezi kuingia kanisani, yaani anapotea kabisa. Lakini hapa nimeona kama kuna wababa wa Masai wapo na kwenye kwaya wanaimba. Kwa hiyo tulikuwa na mkakati wa kutafuta kwamba mbona wababa hawaendelei kanisani, lakini baadaye Mungu akatupa neema ya kupata tena ngazi nyingine ya utumishi. Kwa hiyo tukaondoka bila ya kufanyia kazi hilo ambalo tuliliona. Lakini kweli kwa upande wa Wamasai tulikuwa tumewazoea kabisa. Tulikuwa tunaenda kule tunakaa na wakati mwingine tunalala huko, na kwa maana hiyo tulikuwa tumeshazifahamu na tamaduni na kanuni za Kimasai. Mara kuna kanuni moja ambayo tuliambiwa mara moja kwamba mkifika huko msifanye kabisa, kwamba ukipewa maziwa na baadaye nzi wakiangukia mle usiyamwage. Yaani hiyo tuliishika kabisa kwamba akiangukia nzi kwenye maziwa basi unachukua hata kwa mkono unafanya hivi alafu unaendelea kuyatumia. Maana maziwa nafikiri sijui ni heshima ya maziwa au hiyo hatukuulizia sana. Tulishikilia tu kwamba maziwa hata kama itakuwaje basi ni lazima uyanywe. Watu wa Mungu, jambo jingine ambalo kanisa hili ninapenda niwashukuru kwa jinsi mlivyo tayari kufanya ukarimu. Jinsi mlivyo tayari kufanya ukarimu. Kweli tangu tumefika tunaona jinsi mnavyotuhudumia, jinsi ambavyo mko tayari kumpokea kila mtu na kumsaidia au kumhudumia, kama ambavyo siku ya leo tumekuwa na matoleo kadhaa na bado watu wanasimama kufanya kazi ya Mungu. Huo ni ukarimu mkubwa ambao watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Lakini pia si ukarimu tu, na kufanya matendo ya huruma. Hapa tulipokuwa sijui ni Ijumaa au Jumamosi, sikumbuki vizuri. Baadaye nilisikia mchungaji anaongea sijui na dereva na nini kwamba tulimuitia yule msimamizi wa nyumba ya watoto wa mazingira magumu wa Ebeneza, tulimuitia kuja kuchukua vitu ambavyo vimetolewa kwa ajili ya watoto hao. Kweli kabisa kabisa, sikutaka kusema neno, lakini nikaguswa moyoni kwamba kanisa la Mungu mnafanya jambo zuri sana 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 sana. Watoto hao kwa mfano wakati wa sikukuu hizi basi wanahitaji na wao wafurahie kama ambavyo watoto wetu majumbani wanafurahia. Kama kwa kweli wanapokea vitu na wanaambiwa kwamba wapendwa wazazi wenu katika kanisa fulani wamefanya kazi hii, yamkini wanamshukuru Mungu sana. Maana makanisa mengine yanafanya.
Lakini kwenye kanisa la AIC ni kwa uchache sana. Labda na watu binafsi binafsi wanafika mahali pale. Wenzetu Waislamu wanafika mara kadhaa, wanafika mara nyingi ili kupeleka misaada mahali pale. Na nafikiri jana walikuwepo wa kanisa la Mennonite, yani kanisa na mchungaji wao wameenda pale kupeleka msaada na kufanya ibada na hao watoto. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Baadaye msitume tu hiyo misaada, nendeni pia mkaone. Lakini wajane wamekuwa wakienda. Ninakumbuka nilifanya ibada pamoja nao, wajane wa mahali hapa, nilifanya ibada pamoja nao. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mambo yote hayo mnayoyafanya. Sasa baada ya mambo mengi tuliyoyasema, yani kuleta haja nyingine baada ya mambo yaliyotendeka, lazima uwe na sijui ni ujasiri au ni kutokuwa na woga au sijui, yani kuleta shida nyingine hapa baada ya mambo haya niliyoyaona, inabidi yani ujipe moyo kweli. Watu wa Mungu, nyumba ya askofu haijaisha. Yaani sasa huo ni ujasiri wa ajabu, si ndio? Kwamba baada ya kusema kuna makanisa yanahitaji kujengwa, kuna manini, kuna nini, halafu na wewe ulete mambo ya kuleta. Lakini watu wa Mungu, ninapenda niwaambie kwamba nyumba ya uaskofu haijakamilika. Na mwaka huu tulikuwa tumepanga kuhamia. Na kwa kweli tulikuwa tumesema kwamba kama Wakristo wa AIC Diocese ya Geita, na hasa hasa walioko Geita ambao wanafika na kuona, kama hawawezi kuwa na utayari wa kufanya kitu, sisi tutahamia mle kwenye gofu. Tukawa tunazungumza na mama hivi. Kama hivi ndivyo kwamba miaka karibu sasa tunataka kumaliza miaka 4, bado tuko huko. Lakini wakati wa kuanza ujenzi huu tulisema kwamba kwa kweli tunajenga kwa muda mfupi, halafu baadaye askofu unahamia na baadaye unakuwa, yani unakuwa. Tumejipanga, tulianza na pastoreti 38 wametoa na kwa ajili ya kuweka jamvi, na tumeweka jamvi. Mimi niliwasihi kwamba tusiendelee juu, yani ni tukamilishe hapa chini sasa, tuhamie baadaye, Mungu jalia, tunaweza kuendelea. Lakini wakasema kwamba kwa kanuni za ujenzi huwezi kuwa hapa chini baba askofu, halafu huko tukaendelea na ujenzi na nini. Kwa hiyo lazima tukamilishe huko juu, uhamie huko, labda huku chini ndio tunaendelea. Niwasihi kwamba ninaendelea kupanga. Nilizungumza siku moja mahali hapa, ninahitaji kanisa. Nilitaka kukosea kwamba kanisa kuu la Kalangalala. Ninahitaji kanisa. Mnakumbuka jina lenu? Mnakumbuka jina lenu? Kanisa? Ninahitaji kanisa maarufu la Kalangalala. Safari moja tuwe mahali hapo kwenye nyumba ile wote. Na ninaanza kuangalia tarehe. Sifahamu mna ratiba gani tarehe 4, Jumapili ya tarehe 4. Kwamba mtaabudu hapa kama inawezekana au mtakavyopanga, na baadaye twende pale kwenye nyumba ile ili tukaone wote kwa macho, na baadaye tukubaliane kwamba je, kanisa maarufu mnapenda na mwaka huu uishe. Niko kwenye upangaji kweli.
Kweli. Siku ya Jumapili iliyopita, kwa sababu tulikuwa tunazindua viti na kukasema tena kuna deni limebaki, nikajikaza kisabuni kwamba nisiseme. Acha tu basi, acha tu, yani waendelee. Lakini moyoni nilikuwa nasema kwamba hivi hawa wananionaje? Haleluya, watu wa Mungu. Ninasihi kuna jambo hilo pia. Lakini tusiache haya ambayo yako tayari yamekwisha kupangwa, sawa? Sasa Pasaka hii kweli, yani mlipojaa hivi leo, yani wivu wangu ukawa kwamba mngelikuwa mmejaa hivyo tangu Ijumaa, maana tulikuwa na somo endelevu, maana tulikuwa na series, tulikuwa kwamba tuanzie hapa tuende hapa tuende hapa tuende hapa. Nilipenda kwamba tungelikuwa pamoja, lakini hata hivyo, kwa sababu kuna sehemu zingine labda wanachukua wanaweza kurusha vitu vingine mnaweza kuvipata. Pasaka hii tulikuwa tunashughulikia maswali matano ambayo Paulo ameyauliza, na kwa sababu ya muda wetu nitapenda niende haraka na kisha tumalize, maana kuna vikundi vya kwaya kama vitatu vinne havijaimba bado, na sasa wageni wetu hawa. Na kwa maana hiyo ninaomba nikupeleke kwa taratibu, lakini kwa haraka, ili tuweze kuchukua yale ambayo yatatusaidia. Swali la kwanza, wale ambao mlikuwepo tangu Ijumaa, siku ya Ijumaa asubuhi, katika Warumi sura ile ya 8 mstari kuanzia wa 31 hadi 39. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Swali la kwanza tuliliangalia kwamba basi tuseme nini juu ya hayo. Tukaanza kujibu hayo ambayo Paulo anayesema kwamba tuseme nini juu ya hayo ni mambo gani ambayo yanamsumbua Mkristo, ambayo yamemfanya Mkristo kuwa mtumwa, ambayo yanamfanya Mkristo kushindwa kufanya yale anayotaka na hasa hasa anayoyapenda yaliyo mema, na badala yake anafanya yaliyo mabaya. Kuna watu wengi ambao hawapendi kufanya vitu ambavyo wanavifanya, lakini wanaendelea kuvifanya. Kuna watu ambao wanasikitika, wanasononeka kabisa wanapofanya mambo ambayo hayastahili, lakini hawawezi kuyaacha. Wamekuwa kama addicted. Wamekuwa kama addiction ni nini Kiswahili? Hiyo sijawasikia vizuri. Hiyo. Yaani wamekuwa addicted kwa mambo ambayo wanayajua kabisa yanawapeleka pabaya, lakini bado wanayafanya. Na maana Paulo akapiga kelele akasema kwamba ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi, na mwili huu ambao unanifanya kushindwa kufanya yaliyo mema, badala yake nafanya yale mabaya. Tuliangalia somo hilo, lakini jioni tukaangalia swali jingine ambalo Paulo liko kwenye mstari huo huo wa 31, anasema Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tuliona kwamba jibu sahihi katika swali hilo ni kwamba hakuna. Hakuna ambaye anaweza kuwa juu ya Mkristo ambaye Mungu yuko upande wake. Hata wale maadui wote tulioona Maadui wengine wakubwa, maadui wengine wenye nguvu, maadui wengine wenye mamlaka, lakini kama Mungu yuko upande wako, hakuna adui ambaye anaweza kukuhangaisha. Kwa maana hiyo, jibu letu lilikuwa ni kwamba hakuna ambaye anaweza kuwa juu yako akakuzuia, akakufanya kushindwa, maana Mungu yuko upande wako. Tuliangalia mambo mengi vizuri, lakini Jumamosi asubuhi tukaenda swali la tatu kwamba ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ule mstari wa 33 tukasema kwamba kwa hapa washtaki ni wengi. Washtaki ambao wanaweza kukushtaki ni wengi. Na tuliona kwamba watu wenyewe, binadamu wenzako wenyewe wanaweza kukushtaki usipotimiza mambo ambayo unapaswa kutimiza, usipotekeleza mambo ambayo mmekubaliana kuyatekeleza, na wanaweza kukushtaki kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wanadamu wanaweza kukushtaki kwa mambo ya kutengeneza, wakakuundia mambo, wakakusingizia. Hiyo nayo wanadamu wana uwezo huo. Lakini mshtaki mwingine tukamwona ni Ibilisi mwenyewe, maana anazungumzwa kabisa kwamba ni mshtaki wa wateule wa Mungu, tena anawashtaki mchana na usiku, kila wakati. Ukishindwa kufanya unachopaswa kufanya, shetani anamwambia Mungu, unaona mtu wako hakufanya. Ukifanya unachopaswa kufanya na ukafanikiwa sana, katika mafanikio yako ukaendelea kumtumikia Mungu vizuri, sio kwamba shetani hata kushitaki, atakushitaki. Tuna mfano wa Ayubu. Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu, alikuwa ni mtu mwenye haki, mtu mwema aliyeepukana na uovu, na wakati wote ilikuwa ni sala, ibada na kupenda sana kutoa sadaka. Lakini shetani alipofika kwa Mungu, Mungu anamwambia kwamba umemwona, unamjua, unamfahamu. Akasema hakuna huyo, yani sio kwamba eti anakupenda, sijui anakutumikia bure. Akaanza kutoa sababu zake mpaka Mungu akamruhusu shetani amguse Ayubu. Kwa hiyo kweli shetani anatushitaki wakati wote. Huyo ni mshtaki mwingine. Lakini mshtaki mwingine ambao ni wa kweli, hadanganyi, hasingizii, tuliona kwamba ni dhamiri zetu. Dhamiri yako kila utakalolifanya tofauti lazima itakushuhudia, itasema na wewe kwamba hapo umekosea, hapo usifanye hivyo, hapa tengeneza. Inabaki wewe sasa kujikaza na kukataa, lakini dhamiri ni mshtaki au ni mshuhudiaji wetu, ni wa kweli kabisa. Hayo tuliyaona hiyo asubuhi. Na jioni jana tukaenda hasa kwenye mstari wetu kwamba ni nani atakayetuhukumia adhabu? Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Na hapo Paulo akawa amejibu kwa ukamilifu, akasema kwamba hamna, yani hakuna, hakuna kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Waimbaji wameimba hapa, hayo ndiyo tuliyapitia vizuri. Na tukaenda tena akafufuka, lakini tukaenda kujikita zaidi katika kwamba sasa hivi yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Nilisisitiza kwamba Mkristo, ushindi kwako ni wa lazima, maana unayo kila sababu, unayo kila kitu ya kukulinda. Maana katika mstari huu Yesu yuko mbinguni anatuombea, na hata shetani anapotushtaki kwa Mungu, Yesu anasema kwamba hiyo dhambi nimekwisha kumsamehe.
Hiyo dhambi amekwisha kutubu. Hiyo dhambi nimekwisha kuisitiri, yani si hesabu, yani kila kitu. Maana Yesu yuko anatuombea mbinguni. Lakini duniani pia tukaona tuna msaada mkubwa wa Roho Mtakatifu ambaye ukisoma katika Warumi hiyo hiyo sura hiyo ya 8 ukianzia ule mstari wa 28, unaweza kuona wa 26 mpaka 30 ni kwamba Roho mwenyewe yupo kutusaidia katika udhaifu wetu, na anaenda mpaka anatusaidia kuomba kama apendavyo Mungu, kwamba maombi yetu pia ni lazima yawe kama Mungu anavyotaka, maana Mungu anajua, maana Mungu anafahamu, maana Mungu anapenda tufanye kile ambacho anakitaka yeye. Na tuliona mifano ya watu walioomba vibaya, na tuliona mifano ya watu ambao waliomba kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Yakobo fikiri sura ya 4, Yakobo yeye anasema kwamba mnaomba lakini hampokei, yani hamjibiwi, hampewi. Na yeye Yakobo sasa anasema waziwazi kwamba kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili tuombe vizuri kama Mungu apendavyo. Hayo ni mambo ambayo tuliyajifunza siku zote hizo. Unajua, shauku yangu ni kufundisha watu, kuwaimarisha kiroho. Shauku yangu si kuhubiri ninapokutana na watu wengi kiasi hiki. Ninapenda nifundishe ili tuwasaidie watu kuimarika kiroho, wasimame kwa miguu yao, wawe na nguvu ya kustahimili yale mambo ambayo shetani ameyamwaga katika dunia. Mafundisho mengi ya uongo, mafundisho mengi potofu ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tunahitaji kanisa kulifundisha ili liwe na neno, na kisha neno watu liwaimarishe kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana Ijumaa nilipokuta watu wachache nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Kwa nini? Kwa sababu katika sikukuu ambazo ni za muhimu kwa Mkristo ni sikukuu hii ya Pasaka, na hasa hasa ile siku ya kukumbuka Bwana Yesu kuwa msalabani, kufa msalabani. Maana ndipo aliposhughulikia dhambi. Maana hapo ndipo aliposhughulikia deni ambalo tulikuwa tunadaiwa. Maana hapo ndipo akashughulikia ile hati ya kutushtaki kama Wakolosai inavyosema sura ya pili, nafikiri sura ya pili, kwamba akaifuta ile hati ya kutushitaki ili tuhukumiwe. Hapo ndipo Bwana Yesu alifanya kazi kubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa siku hiyo, watu wa Mungu, ni ya kuikumbuka kweli kweli, ni ya kuiwekea kipaumbele. Nilitarajia kwamba siku hiyo pia tungelijaa hivi, hata kama Jumamosi tungelipungua, lakini Ijumaa Kuu, watu wa Mungu, ni wasihi, ni waombe. Hata serikali imekubaliana kwamba iwe sikukuu ya kitaifa. Hata dunia imekubaliana kwamba watu wasiende makazini, siku hiyo iwe ni siku ambayo ni ya kumbukizi, ni ya kumbukumbu. Sasa mtu wa Mungu, kama serikali wamekuacha usiende ofisini, wewe unapiga kona, wamekuacha ili uje kanisani, si ndio? Maana wewe wanakujua kwamba ni Mkristo, wanakuacha kwamba usiende kazini, usiende ofisini, kwamba uende ukamwabudu Mungu wako. Wewe una niwaombe Pasaka ijayo ninaomba mnialike tena. Bwana Yesu asifiwe.
Nije niangalie watu ambao tutajaa siku ya Ijumaa Kuu. Lakini pia kitu kingine sasa hicho kwenye ofisi ya mchungaji, kwa tukio kubwa kama sikuliona mmelitangaza sana. Sikuliona mmelitangaza sana. Sikuliona popote mmeliweka. Nimeona matangazo ya wanani nani umesema Pasaka Pasaka. Nimeona wapi wapi Pasaka Pasaka. Nikaona. Kwenye kanisa maarufu hakuna hata tangazo. Kwenye Facebook hamna. Kwenye WhatsApp na kwenye kuna matangazo. Kwenye WhatsApp hamna. Nini nyingine? Kwenye nini hamna? Mwe mnasema basi. Mchungaji, kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Yaani siku hii ilipaswa kutangazwa vizuri. Hilo ninawasihi kwamba sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo imefanya mambo ambayo kukufanya wewe usiitwe mwenye dhambi tena, kukufanya wewe uepushwe na ghadhabu ya Mungu, uunganishwe na Mungu, upatanishwe na Mungu. Mungu akubali kwamba wewe uwe mtoto wake. Ni hii sikukuu baada ya Bwana Yesu kufa msalabani, akachukua dhambi zetu na akakubali kufa na kuzikwa. Na siku ya leo tunasema haleluya, maana Bwana Yesu amefufuka, na tunasema amefufuka kweli kweli, kwamba kumaliza mambo, kumaliza ubishi, kumaliza vitu ambavyo labda shetani angalivizusha kwamba hata Bwana wenu mliyemtegemea basi amekufa, amezikwa na baadaye hatujui kilichoendelea. Bwana Yesu akatoka kaburini, akafufuka kuonyesha ushindi kabisa. Kwa hiyo Ukristo na imani yako Mkristo ni ya kujivunia, maana ni imani ya ushindi. Sasa leo Jumapili ya leo tunashughulika na swali la mwisho. Tunashughulika na swali la mwisho ambalo liko katika mstari ule wa 35. Tunashughulika na swali la mwisho liko katika mstari ule wa 35, Warumi 8 mstari wa 35. Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida au adha, njaa? Hapo wamekosea. Njaa, hilo neno nimeshindwa kulitamka. Na hatari na upanga. Sawa? Unajua ukiwa askofu ni lazima uwe mwangalifu. Hapo tunaweka umaskini. Kama tusome sasa vizuri kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au umasikini au hatari au upanga? Anauliza Paulo kwamba ni nani atakayetutenga? Hapa jibu lake watu wa Mungu, hapa jibu lake watu wa Mungu, kiuhalisia jibu la kibinadamu, jibu ni kwamba inategemea. Lakini kiimani na kiroho jibu ni kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu lake swali hilo tunaweza kulijibu kibinadamu kwamba kwa kweli inategemea kwamba imani ya mtu huyo iko imara kiasi gani. Lakini kwa kiroho, kiimani ni kwamba hakuna kinachoweza kututenga. Nianzie na kwamba inategemea. Watu walio na imani changa, watu walio na imani haba, watu walio na imani legelege, wanapopatwa na mambo haya, shida, matatizo, adha, wengi wanapotea, wengi wanajitenga, wengi wanarudi nyuma, wengi wanashindwa.
Lakini Paulo ametusaidia. Mimi mtu wa Mungu ninapenda kwanza tuangalie upendo huu ambao ukisoma mstari ule wa 39 ameuelezea sasa vizuri. Hapa kwenye 35 amekomea tu upendo wa Kristo, lakini kwenye mstari ule wa 39 anauelezea vizuri, anasema kwamba ni upendo wa Mungu katika Kristo Yesu, kwamba ni upendo ambao uko katika utatu wa Mungu, kwamba huo upendo kweli hatuwezi kutengwa nao. Maana kwanza tunaweza kuona kwamba upendo wa Mungu ambavyo umejaa kwetu, umefurika kwetu, umetoshea kwetu, yaani ni upendo ambao ni kamili kwetu. Naomba kwanza tuangalie upendo huo upande wa Mungu. Upande wa Mungu, upendo huo tunausoma kwanza katika kitabu cha Zefania. Zefania ni kitabu cha pili, sio cha pili, cha pili kutoka mwisho wa Agano la Kale ni Zekaria. Zefania ni kitabu cha ngapi sasa? Ni kitabu kama cha tano kurudi nyuma. Ukitoka Zekaria sijui Hagai na nini. Zefania sura ile ya 3 mstari wa 17. Tuone upendo wa Mungu ulivyo, anavyosema Zefania, mtu huyu aliyeandika Agano la Kale, anauelezea upendo wa Mungu kwetu. Sura ya 3 mstari ule wa 17, Biblia inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Katika mambo yote yeye Mungu yuko katikati yetu, atakushangilia kwa furaha kuu. Bwana Yesu Mungu anatupenda mno watu wake, anafurahishwa na sisi, anatushangilia kwa furaha kuu. Atakutuliza katika upendo wake, yaani wakati wote ataendelea kutufariji, kututia moyo, kutupa amani kwa upendo wake Mungu, maana yuko katikati yetu. Na anamalizia akisema kwamba na kukufurahia kwa kuimba. Huyo ni Zefania ameuzungumza upendo wa Mungu kwetu. Lakini Yohana mstari ambao tunaufahamu sana, na yeye ameusema upendo wa Mungu kwetu katika Yohana sura ile ya 3. Huwa ni mstari wa kila mtoto anafundishwa kuushika. Sura ya 3 mstari wa 16, na tunaukariri, tunaweza kusema kichwani kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Bwana Mungu aliupenda ulimwengu sana sana sana, na hakukomea kuupenda, lakini akatoa na toleo, akamtoa mwanae pekee. Na sasa tukienda kwenye Warumi yetu sura hiyo ya 8 mstari wa 32 anasema kwamba ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Yeye ndiye na ni nani atakayewahukumia adhabu? Nilikuwa natafuta kwamba ambaye hakuacha kumwachilia mwanae. Ni kwamba Bwana Yesu, Mungu mwenyewe anatupenda mno, upeo watu wake anatupenda mno. Na ndio maana Yohana akasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe watoto wake, tuitwe wanaye, kwamba Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, muumbaji wa vitu vyote, na sisi tunakaribishwa kuitwa wanaye. Ni upendo mkubwa mno, kwamba Mungu hawezi kuruhusu tutengwe na upendo huo. Lakini tuangalie upendo wa Kristo. Huo ni upendo wa Mungu kwetu. Tuangalie na upendo wa Kristo. Tuanzie ile Yohana sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Yohana sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Yohana mbona sio hiyo? Basi ikaisha Pasaka na nini. Huu mstari sio wenyewe ambao nilitaka tusome. Hebu tuende kwenye sura ya 15 mstari ule wa 13, 15 mstari wa 13. Biblia inasema Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 13 anasema kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, na hasa hasa wakati ambapo anautoa ili kuwaokoa watu hawa, rafiki zake kuwaokoa. Ni kweli wafia dini wapo wengi ambao walikufa kwa ajili ya imani yao. Walikufa kwa ajili ya kazi walizozianzisha, walikubali kufa kwa sababu ya kazi hizo, lakini ni Bwana Yesu peke yake ambaye amekufa kwa ajili ya ulimwengu, amekufa kwa ajili ya dhambi ya walimwengu, ili awaokoe, ili awaondolee dhambi, ili achukue ghadhabu ya Mungu, yeye aichukue. Yeye ndiye akawa wa kuhukumiwa, yeye ndiye akawa wa kudharauliwa na kuteswa kwa ajili yetu, kwa sababu ya upendo mkubwa. Kwa hiyo upendo wa Yesu kwetu hauwezi kuondolewa na kitu chochote. Lakini pia amezungumza upendo wa Yesu Kristo kwetu katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Tena Biblia inasema kwamba katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, kwa ajili ya wengine. Huu ni upendo wa Mungu, wa Yesu Kristo. Na ndio maana hakuona shida kwenda msalabani, kwa sababu anatupenda mno mno. Na sasa kama Mungu anatupenda hivyo, na Yesu Kristo anatupenda hivyo, anatupenda upeo, sasa sisi ni lazima na sisi tumpende zaidi. Tutaangalia upendo wa mwanadamu kwa Mungu, kwamba Mungu anatutaka tumpendeje ili tusitengwe na upendo wake ambao ameuonyesha. Upendo wa wanadamu tunavyotakiwa kumpenda Mungu, kwanza imeandikwa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari ule wa 5. Mungu anazungumza habari ya jinsi gani sisi tunahitaji kumpenda Mungu ili upendo huo usitengwe na kitu chochote. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu yako yote. Yaani kila kitu ambacho tunacho tunatakiwa kumpenda Mungu. Imerudiwa hivyo na kwenye Marko sura ile ya 12 mstari wa 30 na Luka pia kwenye Agano Jipya. Lakini hapo sasa tunaona upendo ambao tunampenda Mungu kama ambavyo Ibrahimu alifanya. Mungu alipomjaribu kumtoa mwanaye pekee anayempenda, Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa kwa mara moja. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 22 mstari ule wa kwanza hadi wa 8, Ibrahimu akajaribiwa na Mungu. Nitasoma hapo kwamba Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akafanya bila kuhoji, bila kuuliza, maana alimpenda Mungu kweli kweli. Alimpenda kwa nguvu zake zote, alimpenda kwa akili yake zote, alimpenda kwa roho yake yote, alimpenda kwa kila kitu. Kwa hiyo Ibrahimu alipoombwa na Mungu mtoto wake akamtoa. Lakini utasoma pia Ruthi alivyomwambia Naomi katika kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari ule wa 16, utaona Naomi alikuwa na watoto wa kiume wakaoa wake na baadaye lakini wakafa. Na baadaye akawasihi, sasa mimi ni mzee siwezi kuzaa, kwa hiyo hamwezi kusubiria hapa, nendeni huko nyumbani kwenu mkaolewa na watu wengine. Lakini Ruthi akakataa. Utasoma mambo ambavyo yalikuwa katika kitabu cha Ruthi sura hiyo, Ruthi sura hiyo ya kwanza, utaangalia katika mistari hiyo, Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16, kwamba Ruthi akasema kwamba hapana, mimi sitaondoka, nitaenda uendako, watu wako watakuwa ni watu wangu, na utakapolala mimi nitalala, utakachokula nitakula. Yani ni upendo mkubwa, upendo mkubwa. Huo ndio upendo ambao unapigwa picha kwa mke na mme, ambao watu wanaambiwa kwamba wataacha wengine wote wataambatana na kuwa mwili mmoja. Ni upendo ambao unawaambatanisha, unawashikamanisha kabisa watu hawa. Ni upendo ambao sio wa kutengwa. Na kwa maana hiyo watu wa Mungu, kama tukiwa na upendo wa jinsi hii kwa Mungu wetu, ni kweli hakuna kitu kitakachotutenga. Na kama ni dhiki, kama ni shida, changamoto, mateso yote yale hayawezi kututenga. Kwa nini? Maana shida zitakapotokea, adha zitakapotokea, adha hizo zitatumika kutuimarisha, kutuimarisha katika imani, kutuimarisha kiroho, kama ambavyo Paulo alijaribiwa kwa mateso mengi, lakini hakutengwa na upendo wa Kristo. Ukimsoma Paulo katika Wakorintho wa pili, Paulo katika Wakorintho wa pili, Paulo katika Wakorintho wa pili sura ile ya 11, Wakorintho wa pili sura ile ya 11, Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 23 hadi 27, Biblia inasema wao wahudumu wa Kristo ni Wakorintho wa pili sura ile ya 11 23, Biblia inasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 napata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kucha kutwa, nikapata kukaa kilindini. Kwamba Paulo matatizo aliyoyapata yalikuwa yanamuimarisha, yanamtia nguvu kuendelea zaidi kumpenda Bwana na kumtumikia, kwa sababu matatizo ni mtaji. Wengine wanasema majaribu tu ni mtaji, lakini na hata shida na matatizo kwa Mkristo ni kwamba zinatuweka imara kwamba hata kama baadaye kutatokea nini, Mungu anaweza kutusimamia. Maana Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 mstari ule wa 19, Biblia inasema kwamba mateso ya wenye haki yanaweza kuwa ni mengi, lakini Bwana atawaponya na yote hayo. Tumesikia shuhuda kama ushuhuda wa huyu mama ni kwamba kweli tunaweza kuugua, ni kweli tunaweza kupatwa na shida mbalimbali, lakini Bwana atatusaidia. Maana shida, matatizo, magonjwa yanaruhusiwa na Bwana yatupate ili yawe ni ya kutuimarisha, ya kutupa nguvu kumuishia zaidi. Lakini pia kwa nini Mkristo hawezi kutengwa na matatizo haya? Kwa nini Mkristo asirudi nyuma, Asimwache Bwana kwa sababu ya shida na adha ambazo anaweza kuzipata. Kwa kweli matatizo haya sisi wa Kristo ni lazima tuyachukue kama ni majaribu tu ya kawaida ya imani, majaribu ya imani ambayo mwandishi wa Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 2 na wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 2 na wa 4. Yakobo anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Kwamba shida na matatizo haya ni kwamba Mungu anaachilia kwetu, lakini ni majaribu tu ambayo yanaendelea kutufanya tuwe wakamilifu, tustahimili. Lakini pia Petro naye akasema kuhusu hayo majaribu. Petro ya kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 na hadi wa 8, mstari wa 5 hadi wa 8, Petro naye anasema hivi, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sasa kwa wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mnahuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwamba watu wa Mungu, matatizo haya au shida kwa Mkristo ni kwamba ni vitu ambavyo ni kwa ajili ya kutuimarisha zaidi. Kweli niseme tu kwamba matatizo, shida, adha zinaweza kututawanya, lakini sio kututenga. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 4, kulipotokea adha ya kanisa kuteswa, Stefano akapigwa kwa mawe mpaka akauawa, watu walitawanyika. Lakini utasoma vizuri Matendo ya Mitume sura ile ya 8, Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini walitawanyika, waliachana ndio, lakini kila mtu alikoelekea aliendelea kuhubiri, akaenda anahubiri habari ya Kristo anayeokoa. Kwa hiyo hawakutengwa na ule upendo wa Kristo. Kweli walitawanyika, lakini bado waliendelea kumhubiri Yesu. Na yawezekana hata matatizo na shida yakatutenga hata na ndugu. Ndugu hata wakaanza kutokutuelewa. Kuna mgeni mmoja alishuhudia jana kwamba baadaye baba yake akakosana naye, hakuelewana naye kwa sababu ya shida iliyotokea, wageni kuchelewa. Yamkini inawezekana matatizo na shida na adha hizi zikatutenga na watu, zikatutenga na marafiki, lakini haziwezi kututenga na upendo. Ninakumbuka huyu mama askofu, safari fulani wakati anaendelea kuendesha biashara yake ya unga, alikuwa ana masoko sehemu mbalimbali, na kisha inapofika Jumapili anakuwa na oda ya kupeleka viroba vya unga hapo kanisani kwa watu waliomwagiza. Na sasa gari tuliyokuwa nayo ni ndogo, ilikuwa anatupia viroba kadhaa kwenye buti kule, na baadaye sasa anaendesha kupeleka huko kanisani. Ilikuwa ni mbali, tulikuwa tunaishi huko Ukonga, Gongo la Mboto, lakini anasali Magomeni. Basi siku moja ameweka viroba vyake vingi kwa sababu watu wengi wamehitaji. Kigari mpaka kikainuka, yani huku kikakaa chini, kikainuka mbele. Halafu sasa Alikuwa anaendesha yani gari kwa kasi, kwa kasi. Huyu mama acha kabisa. Acha sasa hivi amekuwa na changamoto nyingi, yawezekana akapiga moto ili awahi huko kanisani. Na alipokwenda kuingia tu barabara ya, amekuja vizuri barabara ya Nyerere Road, anaingia ile barabara ya Karume, maaskari wakamuona, wakaona hii gari ilivyokaa sio kawaida, yawezekana lazima kuna magendo, na jinsi anavyoendesha mtu anayoiendesha lazima kuna vitu ambavyo sio sahihi. Wakaanza kumfukuza kwa pikipiki. Mama huyu yani amekaa akapita hapo, akaingia barabara ya Kawawa, wanamfukuza, akapita hapo Msimbazi wanamfukuza, wakaenda kumpatia, amefika Magomeni Mikumi kwamba aingie kona ya kanisani, ndio wakampata pale, wakamtangulia, halafu wakamblock. Alipotoka wanasema, wewe mama vipi? Anasema mimi ni mama mchungaji. Mama mchungaji gani? Na sasa wakati anazungumza na askari na wana silaha, mchungaji wake ana yeye amefika, ameshuka kwenye daladala, anakuja, yani anakuja pale kabisa mchungaji wake. Basi akaona kwamba sasa atamuita tu mchungaji wake atamsaidia. Mchungaji, mchungaji, mchungaji. Mchungaji akamwangalia tu mara moja. Alipoona maaskari mchungaji akajifanya yani haoni, Unaweza kuachwa hata mchungaji wako, lakini upendo wa Kristo hauwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mama huyu ikabidi sasa ajitetee, maana hata mchungaji anasema mama mchungaji, lakini maaskari wamemuona mchungaji amepita hata hakusimama. Ikabidi ajitetee mpaka wakafungua huko, wakaona, wakakuta viroba vya unga tu yani na nini na kanisa wanaliona, wanaanza kuimba pale, wakasema basi kama kweli unaenda kanisani basi nenda kanisani. Lakini mchungaji wake amemwacha bila kumsaidia. Watu wa Mungu ni kwamba vingine vinaweza kutuacha, lakini upendo wa Kristo hatuwezi kutengwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeona jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda, tumeona jinsi ambavyo Kristo anavyotupenda, na sisi tumeambiwa tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote, na kila kitu cha kwetu tumpende Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kwamba hakuna ambacho kinaweza kututenga. Kwa sababu ya muda, ninaomba nisisitize jambo moja. Naomba nisisitize jambo moja. Jambo hilo ni kwamba Paulo baada ya kuzungumzia ya kuelezea maswali yote hayo matano, anaenda kuweka mistari mitatu ambao Mkristo ni lazima ikutie moyo, ni lazima uzingatie mistari hiyo, ni lazima uitake for serious, uitake seriously, kwamba ni mistari ambayo ndiyo inayoonyesha ushindi wetu wa Kristo katika maisha ya kila siku. Ni mstari ule wa 37 hadi wa 39. Mistari hii ukishikilia mtu wa Mungu, maisha yako yanakuwa salama kwa Kristo Yesu ambaye amekufa akazikwa, leo amefufuka, kuonyesha kwamba yeye ni mshindi. Na kwa maana hiyo sisi wote ambao tunamwamini tu washindi. Waliimba kwaya moja, wameuimba huu mstari 37 hadi 39. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote, majaribu, shida, maadui, matatizo, magonjwa, kila kitu ambacho mtu wa Mungu, Mkristo mwenzangu, kinakupata, Biblia inasema katika mstari wa 37 ni kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Watu wa Mungu, imani yetu ni ya kuishikilia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutuondoa katika imani hii, maana ni imani pekee hii ambayo itatupeleka mpaka kwenye uzima wa milele ambao Bwana Yesu Kristo ameuandaa tangu Ijumaa kwa kufa pale msalabani, akaenda kaburini na leo amefufuka. Na kwa maana hiyo ni sisi tuna ushindi huo wa Kristo ambao aliuonyesha katika maisha ya hapa duniani. Watu wa Mungu, ni wasihi kwamba kama tungelikuwa na muda mstari wa 38 ningelisema zaidi. Kuna mambo kadhaa ambayo Mkristo unahitaji kuyafahamu. Kwa mfano kama kwamba wamesema hata malaika. Malaika tunajua kwamba ni watumishi wa Mungu kwetu. Kweli kuna malaika wabaya na kuna malaika wazuri. Kwamba Paulo anasema kwamba kwa malaika akitaka kukutenga na upendo wa Kristo, awe ni mzuri awe ni mbaya, kwamba hawezi. Hata yule malaika ambaye Mungu anamtumia kwamba kama akija akijaribu kuondoa katika upendo wa Kristo, ni kwamba Paulo amesema kwamba hata malaika hawawezi. Na Paulo pia alizungumza hata na kwenye kuhubiri Injili, akasema kwamba Injili ni lazima ihubiriwe ya kwamba Bwana Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kutuokoa sisi wenye dhambi. Hiyo ndiyo Injili. Mtu mwingine akija kuhubiri Injili nyingine tofauti na hii, na alaaniwe. Na akawasema na malaika kwamba hata malaika akihubiri Injili nyingine ni lazima alaaniwe. Kwa hiyo hapa ningelisema maneno kadhaa, lakini muda wetu watu wa Mungu umeenda sana, na Mungu atubarikie tu kwamba ushindi kwetu watu wa Mungu ni wa hakika ndani ya Yesu Kristo. Na Bwana awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninapenda nitoe ushuhuda. Ninapenda nitoe ushuhuda na kumaliza kwamba upendo wa Kristo hatuwezi kutengwa nao. Sisi watu wa Mungu, kwa ushuhuda huu niwe ninarekebisha, ninaongezea kwenye utambulisho wa mama askofu kwamba sisi Mungu alitupa watoto wanne, lakini walio hai ni watatu hawa ambao tunao. Ninakumbuka binti yetu Loisi ambaye tulimzaa tukampenda kweli kweli. Na sasa tulipoitwa katika utumishi tulikuwa ni waajiriwa, tumeajiriwa na serikali. Kweli tuna posho, tuna mshahara, tunafanya mambo vizuri, lakini tulipoitwa na Mungu basi tukaamua kwamba tutaacha kazi. Tukaanza kupata ushauri, lakini wote walikataa kwamba hapana, msiache kazi ambayo mna uhakika wa mshahara. Na hata baba yangu mzazi mwenyewe alikataa. Mama yeye ndiyo haacha kabisa. Wakakataa kabisa kwamba hapana, hamwezi kuacha kazi. Lakini tukaendelea kwamba hapana, sisi tumeitwa kumtumikia Bwana. Sasa baadaye wakati tumeanza mchakato wa kutafuta tukasome wapi chuo, mama alikuwa tayari amesoma hapo Kolandoto tayari, na mimi ninatafuta kwamba nitafanyaje, na baadaye tukapata nafasi huko NASA. Wakati tunatafuta njia ya kwenda, tukaenda kwa mtu wa kutusainia barua, naye akakataa kwamba hamna maana, kanisa hatuna uwezo wa kuwasomesha, nikisaini barua hii tayari nitakuwa nimekubali, nimejifunga kwa hapana. Kanisa likakataa kutusaidia kwenda masomoni. Kwa hiyo yani tukawa na changamoto kubwa, lakini ninakumbuka vizuri, imefikia kabisa mwishoni, binti yetu huyu tumelala usiku kwa masaa kadhaa, akaanza kulia sana, kulia sana. Jaribu kusimama kumbembeleza, hamna. Jaribu njia hii, hakuna. Fanya hivi, hamna. Toka nje, hamna. Analia tu, analia tu. Baadaye sasa tukawa tunasema kwamba tusubirie labda usiku ukaribie kucha, ili maana sasa na hospitali ni mbali kidogo, kuna kamwendo na kupita katika sehemu ambayo ni agiza kwenye mashamba ya watu. Tukasema kwamba tusubirie, lakini baadaye tukasema kwamba hapana, hali tunavyoiona inaendelea kuwa ni hatari, na baadaye tukasema twende tu hospitali.
Tumefika hospitali, mtoto tayari amekwisha kulegea kabisa. Tukamkabidhi kwa madaktari, wakaanza kumhangaikia, kumhangaikia, lakini haikuwezekana. Baadaye wakatujulisha kwamba mtoto ameitwa na Bwana. Sasa tukarudi. Tuliporudi nyumbani, tayari watu wakaanza kusema kwamba unaona sasa, sasa hawawezi hata kwenda chuoni, maana mambo haya Mungu ameyaruhusu kwamba wabaki, maana mambo haya haiwezekani kuwa ni bure na nini. Wakaja na maneno mengi, maneno mengi. Siku ambayo kanisa linakuja kutufariji kama mlivyotangaza hivi, kanisa siku ambayo linakuja kutufariji ndiyo siku ambayo tuliaga kanisa kwamba sisi tunaenda chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulijua kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Kama Mungu ametuita kumtumikia, haijalishi tutafiwa, haijalishi tutafanya nini, lakini tutaendelea na kile ambacho Mungu amesema na sisi. Na kweli tulienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe na kustahimili kwamba neno la Mungu katika mstari wa 37, 38, 39 kwamba hakuna, sisi ni zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda ambaye ni Kristo. Upendo wake ni mkubwa mno. Na watu wa Mungu, Bwana awabariki sana. Asanteni.
Bwana Yesu.